Naam, na sasa katika kaunti ya Machakos, maafisa 36 wa kaunti ya Machakos wamesimamishwa kazi kufuatia madai ya ufisadi na katika ukusanyaji wa ushuru. Kulingana na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, hatua ya kuwasimamisha kazi maafisa hao ilichukuliwa baada ya kubainika kwamba kulikuwa na dosari kwenye kiwango cha ushuru kilichokuwa kinakusanywa, kutolewa kwa risiti bandia, fedha zinazokusanywa kuelekezwa kwingine, pamoja na mkwaruzano kati ya maafisa wa kaunti na wananchi. Maafisa waliosimamishwa kazi wa kitengo cha kusimamia utoaji wa huduma kwa kaunti, biashara, kitengo cha kushughulikia vileo, kile cha kudhibiti ada na vilevile ICT pamoja na ukaguzi wa kitengo cha zimamoto. Maafisa hao wameagizwa kukabidhi uongozi kwa maafisa wengine wakuu wa vitengo husika na kukoma mara moja kuendeleza utoaji wa huduma kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Machakos.
These acts of misconduct not only betray public trust, but also undermine the integrity of our institution and the principles of transparency, accountability, and service that should define public office. This statement seeks to inform the following public of the steps being taken to investigate, expose, and eliminate corrupt practices while reaffirming our unwavering commitment to ethical governance and justice for all. Despite existing policies and controls, fraudulent activities continue to surface in revenue collection. These fraudulent activities include underreporting of the collected fees, diversion of funds, issuing of fake receipts and permits, among others. While the county has invested heavily in digitization our revenue collection system, it is quite unfortunate that some public servants continue to collude with members of the public to obtain permits through illegal means, whilst some are even unaware that they are being conned by these characters.
Hayo yakijiri miezi mitatu.